Hadi leo serikali ilikuwa imenyamaza ndi baada ya kugundua kuwa wanafunzi wengine 9 kutoka Uingereza na wanaokaa katika hoteli ya Duke of Brits Kisumu wameambukizwa virusi vya H1N1 licha ya kuwa ujumbe huo tayari ulikuwa umechapishwa kwenye tovuti nchini Uingereza katika mtandao wa thisisnottingham.co.uk. Tulikutana na mkurugenzi msaidizi wa huduma za afya Dr. Philip Muthoka aliyetuhakikishia kuwepo kwa wanafunzi zaidi wenye homa ya H1N1.
Katika hao 30, 9 ikaonekana walikuwa na hizo virusi.
Lakini kwa nini serikali ilikataa kutoa taarifa hiyo hadharani licha ya kujuzwa ukweli wa mambo?
Hatuwezi kutoa hii habari mara moja kutoka kwa maabara tuwapatie wananchi.
Na kupitia ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari na waziri wa huduma Beth Mugo, Mugo yosema wanafunzi hao wa Uingereza wamekuwa wakipokea dawa na tena muda wao wa kueneza homa hii umekwisha. Lakini la kushangaza ni kuwa Mugo hajagusia kuwepo kwa visa hivi 10 vipya. Habari njema hata hivyo ni kuwa uchunguzi uliofanyiwa wanafunzi 53 wa shule ya Lenda Nyanza waliotangamana na hao wa Uingereza umeonyesha kwamba wako salama salmini. Kinyume na hofu inayozidi kutanda kuhusiana na homa hii geni, Muthoka alichukua fursa kuwatuliza wanaobabaika.
Kwa sasa tumepata kama visa za huu ugonjwa wa H1N1 wa 77,000. Na katika 77,000 wale wamekufa kufikia sasa ni kama watu 335.
Ila wataalam wawe ngangari, maji yasizidi unga. Licha ya kuwa visa vya maradhi ya H1N1 vimeongezeka na kufikia 10 hadi sasa, wanaharakati wanatoa hakikisho kwamba ugonjwa huu si hatari kama inavyodhaniwa, kwani 2% peke yake walioathirika ndio wameaga, na tena kuna dawa ya Tamiflu ya kukabiliana na homa ya H1N1. Carol Nderi, KTN, katika jumba la afya, Nairobi.